الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika risala ya pili baada ya kumaliza Risalatul Jamia, leo tunakwenda risala ya pili, Safinatun Naja, wayalihi Safinatu Sala. Baada ya Safinatun Naja inakuja Safinatu, ni vitabu viwili tofauti hivyo. Safinatun Naja ni ya Sheikh Al-Fadhil Sheikh Salim bin Sumais au bin Samir Al-Hadrami. Kitabu hiki kinaeleza usulu dini wal fiqh, ile misingi ya dini. Akisema usulu dini hapa anakusudia yale masaili ya kiakida, lakini wal fiqhi anakusudia fiqhi kama fiqhi. Qala bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in, na kwake yeye tunataka msaada. Yani hiyo hau inaweza kurudi katika bismillah, lakini pia inaweza kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabihi, na kupitia jina lake, nastainu, tunataka msaada, ala umuri dunia, katika mambo ya kidunia, wa dini, na mambo ya dini. Wa sallallahu wasallam, na swala na amani, ala sayyidina Muhammadin, zimwendee mtume wetu Muhammadin, khatamin nabiyyin, khatam mwisho, annabiyina wa manabii, wa alihi, na ali zake. Na ali hapa manake kila aliyemfuata anaitwa alihi. Kuna tafsiri nyingine inasema wa alihi manake watu wake wa nyumbani kwake, lakini sahihi zaidi ni wa ali, kila aliyemfuata. Na hii ndio tafsiri ambayo pia ameichukua Alimamu Shafi yeye kama yeye, na akaungwa mkono na ulama wengine. Wa sahbihi, na masahaba zake ajma'in. Wala haula wala quwwa, hakuna hila wala hakuna nguvu, illa bi nguvu quwwa, illa billahi al-aliyyil azim, isipokuwa ni kwa Allah aliye juu ambaye ni mkubwa. Faslun arkanul islami, nguzo za Uislamu. Khamsatun, ni tano. Mara nyingi wanawachuoni wa fiqhi wanapenda kuanza, yani hizi mutuni mutuni wanapenda kuanza na nini? Na nguzo za Uislamu, ndio usulu dini. Wanapenda kuanza na vitu hivyo kwa sababu ni muhimu sana kwa mtu. Shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia hapana mola pasi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah.
Wa iqamu salati, na kusimamisha swala. Wa itau zakati, na kutoa zaka. Wa saumu ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa hajjul baiti, na kuhiji katika nyumba. Man istataa ilaihi, kwa yule atakayeweza, ilaihi, katika nyumba hiyo, sabila, ile njia, ikiwa na ule uwezo wa kwenda kutekeleza basi aende. Faslun, haya ni mashuhuri haya. Arkanul imani sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume yake, wa bil yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa bil qadari, na kuamini nini? Qadar. Khairihi wa sharrihi, ile khairi na shari, min Allahi, wazatoka kwa nani? Kwa Allah. Tunakariri kusema kwa Allah hakutoki shari, yani kuamini qadari, kheri na shari yake, yani ile qadari ambayo utaiona ni ya kheri na ile qadari ambayo utaiona ni ya shari, wewe uamini kwamba vyote vinatoka kwa Allah. Allah yeye kila kitu kwake ni kheri. Kuna dua Mtume alikuwa anasema, washarru laisa ilaika, na shari haiegemezi au haitoki kwako. Kwa Allah hakuegemezi nini? Shari. Kwa hiyo shari ukigongwa mfano na pikipiki, yani ile yani wewe ndio unaona kwamba jambo lile ni shari, ila kwa Allah ni kheri. Faslun wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin, hakuna muabudiwa wa haki, fil wujudi, katika uwepo wake, katika vile vilivyopo hakuna kinachoabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa nani? Ni Allah. Faslun alamatu. Hasa mpaka hapa tumemaliza usulu dini, tumemaliza ile misingi ya dini. Sasa tunakuja katika maudhui yetu ambayo ni fiqhi. Yani hii maudhui ya kwanza ilikuwa inaitwa ni fiqhi kubwa, hii ya pili tunayosoma sasa ni fiqhi ndogo. Fiqhi kubwa maanake ni aqida, fiqhi ndogo ndio hii fiqhi tunayoijua sasa. Alamatul bulughi thalathun, alama za kubalighi ni tatu. Alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathun ni ngapi? Ni tatu. Kwanza, tamamu 15 sanatan, ni kutimiza miaka 15. Tamamu kutimiza 15 sanatan, miaka mingapi? 15. Fi dhakari wal untha, kwa mume na mke. Akitimiza miaka 15 basi huyo ni alama kwamba yeye amebalighi. Walihtilamu, na kuota. Yani ihtilamu manake ni kutokwa na manii. Hii inaitwa nini? Yani dhikrul juzi wa yatul kulli? Hapana, yani ile ndoto, kwa sababu mpaka mtu alale, yani kule kuota wanasema ni yani mfano kuna sababu na kile kilichosababishwa. Kulala ni sababu, kulala ni sababu. Kule kutokwa na manii kumesababishwa na nini? Na kulala. Kwa hiyo shekhe asema ile ihtilamu Mtu kutokwa na nini? Na manii. Wakati gani? Akiwa amelala, akiwa amelala. Lakini tukisema kwamba akiwa amelala, si kwa maana ni kaidi, kwa maana yule ambaye atatokwa na manii akiwa hajalala hahusiki. Kinachokusudiwa ni kutokwa na manii, ima ukiwa umelala au huja. Hiyo kulala inazungumzwa kwa sababu ndio aghlab mara nyingi kwamba vijana wanaota, wanasema binti naum, kwa ndio mara nyingi inakuwa ni hivyo. Kwa Sheikh asema walihtilamu, na kule kutokwa na manii fi dhakari, kwa mume, wal untha na nani wal untha na mwanamke, litis'i sinina, pale wanapokuwa na miaka 9. Litis'i sinina, pale wanapokuwa na miaka 9. Yaani mwanamke akiwa na miaka 9 kisha akalala akajikuta kwamba labda yuko shughulini, kisha akatokwa na yale maji, basi huyu manake amebaleghe. Au kijana akaota yuko kwenye shughuli, basi huyo naye manake amebaleghe, amekuwa ni katika wale mukallaf. Walhaidhu fil untha, alama ya tatu ni kutoka hedhi fil untha, kwa mtoto wa kike. Fil untha, kwa mtoto wa kike. Litis'i sinina, akiwa na miaka 9. Litis'i sinina, akiwa na miaka 9. Manake huyo akianza kutokwa na hedhi, basi huyo ameingia katika kundi la wanawake waliobaleghe. Na tukisema mtu aliyebaleghe, manake akishafikia hizi alama tatu, huyo amebaleghe. Sasa je, hizi alama tatu zikishadhihiri kwake, ndio anatakiwa kuswali, kutekeleza ibada zingine, kufunga? Sio lazima kwanza. Yani kitendo cha kupatikana hizi alama si kwa maana moja kwa moja anawajibika. Hii ni dalili kwamba amebaleghe. Lakini ili afikie daraja ya mukallaf lazima awe na akili, lazima awe na nini? Ndio linatimia neno mukallaf. Yani mukallaf manake ubaleghe kisha uwe na nini, ndio unaitwa mukallaf. Ukiwa una akili hujabaleghe, wewe sio mukallaf. Na ukiwa umebaleghe huna akili, wewe sio nani? Sio mukallaf. Lazima ubaleghe kisha uwe na akili, kwa sababu kuna watu wakubwa lakini wenda wazimu, au hawapo? Mtu amepitisha miaka 15 lakini bado mwenda wazimu. Au kuna mwanamke anatokwa na hedhi lakini hajielewi, ndio amebaleghe lakini hana nini? Hana akili. Kwa hiyo huyu sio mukallaf, hawezi kutekeleza ibada. Naam. Shurutu ajzai lhajar, faslun fi shuruti ajzai lhajar, masharti ya kutosheleza jiwe. Masharti ajiza ambayo yatamfanya mtu yani yale masharti ambayo yatafanya ifae kutumia nini? Jiwe, kwamba lile jiwe ijiza litamtosheleza, sharti za kutosheleza jiwe katika kustanji. Thamania, sharti zake ni nane. Au ukafasiri pia shurutu ijizai, sharti za kustanji kwa jiwe, uweze ukafasiri hivyo pia. Shurutu ijzai lhajar, sharti za kustanji kwa nini? Kwa jiwe. Thamania ni ngapi? Ni nane. An yakuna bithalathati ahjari, Iwe huko kustanji, an yakuna, iwe kuwe huko kustanji, bithalathati ahjari, kwa mawe mangapi? Mawe matatu. Yani kama utatumia chini ya mawe mawili au jiwe moja bado hujastanji. Na hapa inakusudiwa yule mtu ambaye ameamua kutumia jiwe, mawe bila ya kutumia nini? Maji. Kwa mimi nataka nitumie mawe tu, basi ili ijuzu kwake, kwanza asiwe na mawe yanayopungua mangapi? Matatu. Sharti la kwanza. Sharti la pili, wa an yunqiya almahalla, litakase ile sehemu. Wa an yunqiya, lile jiwe lisafishe almahalla, ile sehemu. Yani kama atatumia mawe kisha ile sehemu haitasafishika, manake huyo atumie nini? Maji. Na si sharti kwa maana ukisafisha jiwe ndio kwa maana najisi yote iondoke. Wanachuoni katika vile vitabu vikubwa vikubwa wanasema, yani wakati unatumia yale mawe, najisi yote haiwezi kuondoka kupitia mawe, haiwezi. Kitu pekee kinachoondosha najisi ni maji tu. Kwa hiyo maanake yale mawe uyatumie kiasi ambacho utaondosha ile najisi, kama itabakia ni chembe chembe, umeelewana? Au kama ni mkojo, basi labda kuna, yani si tuseme, unajua kama ni sehemu kumedondoka tone la maji, ukilifuta lile panabakia nini pale? Na alama. Kwa hiyo kama lile jiwe kama ni mkojo litasafisha, basi yani lile jiwe liondoshe yale maji, kama itabakia bakia nini? Sio unyevu, ile alama. Hilo ni sharti la ngapi? La pili. Wa alla yajifa najasu, na wala isikauke ile najisi, isikauke. Yani kama itakauka, jiwe haliwezi kuondosha najisi iliyokauka. Mtu labda fanya haja basi amekaa muda mrefu, ataka kuchukua jiwe, najisi ishaganda, huyo atafute maji. Kwa hiyo ili utumie mawe ili najisi isikauke, alla yajifa, isikauke ile najisi. Wala yantakila, wala isihame, yani kutoka pahala husika. Intikali ni kama kule kuruka, yani ikatoka pale ilipo ikaenda sehemu, ikaenda kunajisisha sehemu nyingine, basi hapo utafute nini? Maji. Wala yantakila, isiruke ikaenda mbali katika mwili wako. Lakini kama itachuruzika, mfano kama ni mkojo ukachuruzika, haujaruka hii kuchuruzika kama haijatoka sehemu ya ada, unaweza ukatosheka na jiwe. Haya, wala yatrau alaihi akharu, wala isijitokeze alaihi, juu ya najisi hii, akharu, najisi nyingine ambayo hapa haihusiki. Mfano damu ikajitokeza nini? Damu ima iwe ni ajnabi kutoka kando, yani eneo lingine. Mfano, kuna mifano tolewa, labda mtu upo msituni unafanya haja, kisha mvua ikaanza, uko na mawe yako, mvua ikaanza kunyesha, yale maji yakaanza kurukaruka na yanafika katika duburi. Umeona? Mvua zinanyesha, yale maji yanaruka yanaingia katika, wewe umevua nguo zako wafanya haja, yale maji yakafika katika duburi. Basi wakati huo hautatumia nini? Jiwe, utumie maji.
Kwa sababu muda huo kimejitokeza kitu kingine ambacho sio nini, sio najisi. Yale maji, kitendo cha kuruka katika ile sehemu, manake na yale matone nayo yamenajisika, yale matone yamenajisika kwa sababu si yamefika pale pahala, nayo yamenajisika. Kwa hiyo kitendo cha kuongezeka yale manyunyu manake inaongeza wigo wa ile najisi. Kwa hiyo utafute nini? Utafute maji, au kama tulivyoeleza mwanzo, damu ikajitokeza. Umeshafanya haja lakini kuna damu ikajitokeza, basi utumie nini? Utumie nini? Utumie maji. Kwa hiyo kisijitokeze kitu kingine juu ya hii najisi. Wala yujawizu safhatahu wa hashafatahu, na wala isivuke ile najisi safha. Safha ni kwenye makalio, ndio maana safha. Yani sasa wewe labda una Waswahili wasema unaendesha, maana kuendesha, yani unaharisha. Haya, umetapakaa makalio yote umetapakaa.
Mafuta sasa.
Yote utakapokuwa labda ulikuwa umelala na una ugonjwa nini wa kuendesha, unashtuka hivi Kwa hiyo hapa hautatumia nini? Ikiwa umetapakaa katika makalio yote, huwezi ukatumia mawe tena hapa, tafuta maji tu bwana. Wa hashafata, una kile kichwa. Hashafa ni kichwa. Hashafa kichwa. Yani ikiwa mtu anafanya haja ndogo, ule mkojo kama utasambaa katika kile kichwa chote, utafute nini? Maji. Usitafute nini? Mawe tena, kwa sababu kile kichwa chote kimechafuka. Sasa ndio Kiswahili, hatuna Kiswahili kingine. Kwa hiyo Sheikh asema na wala isivuke katika swafa ile najisi, ili utumie mawe, ili uruhusiwe kutumia mawe. Ile najisi isivuke katika nini? Makalio, wala isivuke katika nini? Katika kichwa. Sasa kama unaelewa ni kichwa hiki chenye nywele, basi uelewe hivyo hivyo. Wala yusibahu maun, wala isipatwe na nini? Na maji. Wa an takuna al-ahjaru tahira, na yawe yale maji ni yawe yale mawe ni nini? Ni tahara. Wala yusibahu, wala isipatwe ile najisi, maun, na maji. Wa an takuna al-ahjaru tahira, na yale mawe yawe ni tahara. Yani kama tulivyoeleza mwanzo, ile najisi kitendo cha kupatwa na maji maana yake imeongeza nini? Imeongeza wigo. Kwa hiyo muda huo hautaruhusika kutumia nini? Kutumia mawe. Itabidi utumie maji. Sio kwa maana na asije akapata maji. Nimetoa maelezo kwamba hizi sharti hapa Sheikh ameziweka kwa yule ambaye anataka kutumia nini? Kutumia mawe, hataki kutumia nini? Maji. Kwa sababu yote anajuzu. Tu akiamua bwana, leo nataka tu siku ya leo nachamba tu kupitia mawe, sawa, basi masharti ni hayo. Naam. Faslun furu.